Hakimu Said Nyambare, ni mkazi wa mtaa wa Makulu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa DC ameelezea vizuri kwa ufasaha zaidi, sina kuingia bipu huko. Mheshimiwa, twende kwenye historia, tuanze eneo la kiutawala. Hapa mlipo na hili eneo walikuwa wanakaa machifu enzi hizo. Sasa hili eneo lote kuanzia mpaka kwenye hivi vibanda, huyu zile nyumba zilipojengwa pale, eneo lote kwenye mchanga pale, mwenyekiti wa mtaa tuthibitishie eneo la kiutawala inaishia wapi? Eneo la kiutawala, shughuli za kiutawala. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Dodoma yetu imekuwa jiji sasa, kutoka enzi ya Nyerere tulipokuwa watoto wadogo mpaka leo watu wazima tumeoa, tuna miji yetu, tunajitambua. Mheshimiwa, tungeomba ofisi yenye hadhi, tupewe ofisi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakuja Dodoma wakati huo ilikuwa ni mapori enzi za mkoloni. Sasa tukapata uhuru wetu na maendeleo yakaanza hatua kwa hatua. Sasa ukija eneo la Mkalama, tuna barabara inayokwenda kule juu. Mheshimiwa, sijui wataalamu watanisaidia, barabara miaka nenda rudi, wanaweka vifusi, tunaona greda hapo inakuwa maandaki. Sasa tunataka structure miundombinu ya mitaro, barabara inayokwenda kule juu. Hatuna stendi ya daladala, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mkoa wote, nchi country, nchi zilizoendelea lazima kuwa na miundombinu ya kueleweka. Tunahitaji stendi kule, hakuna sasa hivi stendi, tunahitaji maandalizi. Na wale wote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waliojenga kinyume cha utaratibu kwenye haya maeneo, basi hayo maeneo yarudishwe serikalini, na hao ni binadamu, wafidiwe sehemu nyingine ili wapishe maeneo, shughuli za kiutawala zifanyike. Leo unapita barabara kwenda kule juu kona, yaani gari mbili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata gari ya kwako sio akiwa anatokea naibu waziri mkuu huko, wewe sio kutokea huko, sita itabidi ukae huko chini urudi nyuma. Watu wanajenga hawazingatii miundombinu. Kiongozi wewe onyeshe dira. Sasa kiongozi baada ya kuonyesha dira wapi unatakiwa kwenda, wewe tena hutaki kutambua sasa miundombinu. Mpaka sisi wananchi tusiojua chochote tuje tukuelekeze. Wewe kiongozi wa aina gani? Hebu jipime kama unafaa kutuongoza au la. Miundombinu, fire ikipita, tulikuwa na mheshimiwa mwenyekiti, mtoto atukuza chooni, fire ilikuwa ni shida, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Yaani majanga mengine yanatokea, sio zembe watu wa fire, miundombinu. Yaani dereva apunguze, akanyage clutch, aweke gia, aanze kubembeleza. Sasa kama huko ni moto nyumba tu zinateketea. Kwa hiyo hili la miundombinu. Na jingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kivuko kule watoto wetu ili korongo. Serikali niwape pongezi rais nani, yaani nyinyi wote mko vizuri, mko juu, mnatuhamasisha kujali, kuthamini uhai wa watoto, usalama wa watoto wetu. Sasa ile korongo kule mvua ikinyesha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inabidi watoto wetu wajukuu zetu waje huku, waende huku ndio watafute eneo la shule. Pale kivuko hakuna. Na tuliambiwa si kuna kivuko, Mheshimiwa Diwani atatusaidia, atatuelekeza ilikuwaje. Tunaomba pia ufafanuzi na hili. Kwa sababu tusiambiwe tu miradi inakuja hapa value for money.
Asante,
Tuambiwe na hivyo vitu vikoje, hesabu yake ni hapa, tunahitaji impact ya hiyo miradi. Kwa sababu tuna experience na watu, na Mungu wa mbinguni awasaidie.
asante, asante, utajibiwa,
Muwe na hofu ya Mungu, Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe nyumba yako pale kwenye kona pale, tunahitaji mtaro tupishe space pale. Ulibomoa ukapewa pongezi. Leo umevunja, umerudisha vibanda vyako pale, Mheshimiwa wewe mwenyekiti wewe.
nitakujibu,
Wabisaki majibu, wataalamu waje wakavunja pale, hakuna mtu alikuwa juu ya sheria.
nitakujibu bwana, nitakujibu.
Mungu akubariki. Hakuna majibu, wataalamu kafanye kazi pale.
Waje.
Kwa sheria tuongoze. Asante mzee wangu, asante. Mungu awabariki. Send message. Kama tufai tuwape mmoja.